Njoo mdogo wangu.
Blaza vipi blaza, unanitaita mimi napiga mswaki blaza, mimi nishachelewa nataka niondoke. Kwani nasemaje?
Unauliza uoni?
Eh? Ni nini hicho dada?
Uoni?
Ili si shipa ili blaza?
Usishike, usishike.
Kwani shida nini blaza?
Mimi ndo nimeamka na kukuta hivi tu.
Lakini blaza, wewe si uliniambia ulienda kwa mganga kujikinga?
Nilienda. Nilienda mimi nilienda.
Da. Sasa kwa hiyo itakuwaje blaza? Ili shiba linakuwa itakuwa fezea blaza.
Mimi sielewi mdogo wangu, mimi sielewi hapa nilipo.
Itabidi urudi kwa mganga blaza. Hilo dude linakuwa litakuwa fezea.
Itabidi nifanye hivyo. Kanidanganya mimi mganga, itabidi mimi hapa. Mtu wote anione mimi siwezi nikalogwa, mimi siwezi kufanya chochote mimi mganga mimi. Kaniambia mimi bila shaka
mama. Allah. Da. Hivi ni macho yangu au naota? Ah, wewe tuangalie tena.
Usishike mbusha huo. Ai mabongo.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta.
Sasa una maji yako wakati mimi ndio maji yako.
Sawa. Naona wewe kuna siku leo unakumbuka
Sio kama mimi nilikuwa sielewi. Mimi hata nilikuwa naelewa.
Hapa mbona umemewa? Nina pateki kidogo.
Ah, bwana sio kwa pateki wala.
Ah, nishangaa unataka kunawa bila kula? Sasa kuona
Au unataka kula bila kunawa?
Hapo sasa.
Dongo la one limetulia au?
Eh, yenyewe.
Au si?
Dongo la kiona vile limegumu. Ukienda kunywa kama unajifungua.
Sawa sana mambo yako.
Mimi nakwambia mwanangu. Dongo la laini.
Unajua brother unazingua.
Dongo hili kama hivi. Na wasema Yeah.
Yako.
Lakini yangu ni mateki ya samaki. Samaki kwa sita, omba kisha na jioni. Yeah, kwa sita. Vipi? Wewe vipi? Vipi kaka?
Nilikuwa naona kichefuchefu hapa ghafla.
Kichefuchefu tena?
Hata kama nashangaa sijui samaki wa bichi ya.
Sio yetu kila siku.
Na mimi labda leo itakuwa sio imeanza kuharibika. Anyway, tuendelee basi.
Nishangaza leo na kichefuchefu.
Mimi ndo nashangaa sijui sasa samaki toka ameanza unajua samaki.
Sasa watu fresh tu hawa. Na chumvi leo wengine ya.
Ah, usitaki kutia chumvi kwa sababu wewe umeshazoea kula vitu vikali. Usitaki kila mtu anani hivyo, sawa? Leo unaonaje lengo la leo?
Dongo yenyewe. Dongo la kiume inabidi ndio hivi.
Au sio?
Kienda kunywa kama unajifungua.
Usitaje vinyesi sasa wakati tunakula bwana.
Sasa kwani lengo letu kutengeneza hii lengo ni sukari? Sasa endelea kuwa usije ukatapika wewe mtu mwenyewe ushaanza kichefuchefu sijui. Endelea tu mwanangu. Usijali.
Alafu kabla sijaanza kuyapenda madongo, nilikuwa sikutegemea kama yangekuwa na ladha ya ajabu kama hiyo.
Allah. I'm very
Ndugu yangu vipi? Ndo nini hicho? Ah, fresh na vipi? Kama kawa. Mwanangu nimekulizia, kumbe umejificha huku, alafu hata kwenye mawasiliano upatikani. Shida nini? Alafu mbona unakula maudongo? Au si mambo ya kike?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Yaani leo nimeamka najikuta tu na homa sio homa, mafua sio mafua. Yaani napenda tu kula vitu vya uchachu uchachu.
Mimi kuna issue imenileta, ngoja nikuelekeze.
Ah, tulia kwanza basi, kuna mandimu yangu hapo.
Ah, mwanangu na ndimu tena? Hiyo mwanangu kubwa kuliko. Hata hao wenyewe na mama sio wafanyegi hivyo mwanangu. Umekuta na nini mwanangu? Sikuta una mimba mwanangu.
Hamna, yani hii hali ya leo niliyokuta nayo ilisha kunitokea huko nyuma. Yani hali fulani ambayo ushawahi kuona labda mafua yanataka kukujia au kikohozi kinakuja lakini hakiji, kama malaria yanakuanza.
Ah.
Ndio hiyo hali nayo mimi sasa hivi.
Hizo dalili za mimba za miezi miwili mitatu wenyewe wanawake wanasema. Sema sikiliza mwanangu, iko hivi. Mwanangu mimi pikipiki yangu imenizingua. Alafu asubuhi nimeamka akanipigia simu yule mshikaji kaniambia kuna issue. Issue tayari ile issue tayari ishafanyaje? Ishatiki. Na maana tukiondoka hapa tukapige kazi. Sasa mwanangu mimi nakupigia simu haupatikani. Mpaka nakuja hapo nakuulizia ndo naambiwa mazingira kama hivyo. Alafu nakuja mwanangu nakukuta upo katika mazingira kama hayo. Unakula miudongo nini na nini. Sasa mwanangu bwana unanikatisha tamaa.
Leo umeshikilia.
Da, sasa sikiliza. Mimi ile pikipiki yangu imezingua na ile pikipiki yangu ndo kila kitu mwanangu. Mimi ndo msingi wa maisha yangu. Alafu pili, ile issue nilivyoipata nikasema sio poa kufanya peke yangu, nikaona mimi na mwanangu na mwanangu wenyewe ndo wewe, kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Ina maana nikaona nikucheki, ikiwezekana wewe kama jombo lako liko fresh unitimbie, kwa sababu mimi nimelipaki pale maeneo. Unitimbie pale uje unirekebishie kidogo ili tuweze kuingia. Kwa hiyo issue ndo iko hivyo mwanangu.
Mimi kwa sasa hivi nahisi niko sawa kwa sababu hali nilikuwa na nani niko nayo ilikuwa inahitaji vitu vya uchachu uchachu, ndio nimekaa kuna dogo amepita hapa nimemwagiza. Sasa hivi vitu ambaye
Sasa unanitoa mchezoni, habari za uchachu uchachu na wewe mtoto wa kiume wapi na wapi mwanangu, mbona unazidi kuniangusha?
Basi tulia mimi.
Kwani wewe una nini wewe? Una mimba au?
Kwa tulia ni poe poe hapo kidogo.
Achana na hizo habari. Hebu tufukuzie kwanza ile.
Simu yangu iko ya ile na simu imeshajaa mpaka sasa hivi kwa tutawasiliana. Wewe usio na wasiwasi.
Sikiliza mwanangu, usinifelishe.
Uhakika mtu.
Ile chuma ile mwanangu wewe ndo kila kitu. Na maana ukija kunisetia pale sisi tunaondoka katika maisha. Mimi siwezi kuondoka na watu wengine.
Baridi wewe kama unataka kupumzika pumzika, mimi nitakuvutia huyo.
Sema baridi wewe ukifeli ndio ushafeli.
Wewe usio na wasiwasi.
Usije kusema wewe mwanangu hajanipangilia issue na hivi.
Ah, wewe usio na wasiwasi.
Mimi naweza nikaingia hata kwa mwanangu akanisetia, mimi nikaenda kupiga zangu Baridi.
Ah, wewe ndo mwanangu, wewe ndo mwanangu, wewe usio na wasiwasi.
Mimi najicheka.
Ila umesikia? Hivi kwani ule mdimu wenu pale hujazaa?
Ah, ule mdimu mwanangu ushaisha, si unajua mmanitilia pale maeneo.
Hata mbili sipati.
Ah, mbili wapi mwanangu, wewe ushaambiwa mmanitilia washamaliza huko maeneo. Kwa hiyo sema mwanangu unaniangusha kweli mwanangu. Hizi dalili za mimba kabisa hizi mwanangu.
Basi
Hizo mimba.
Hamna.
Wewe nitakupeleka ukapima. Wewe.
Hamna, malaria inapenda sana vitu vya uchachu.
Ah, wapi? Tutaenda kupima.
Bali hata mseto wenyewe una asili ya uchachu.
Basi poa mwanangu mida.
Basi haina noma bwana.
Geuka ulikotoka uondoke kijana. Tafadhali siwezi. Changamka kabla sijaita mizimu ije kufanyia kitu mbaya.